Mimi naitwa Elisante Shibanda, ni IT consultant, trainer na tutor wa vyuo mbalimbali, lakini ni vile vile ni wa ECL Computer Clinic. Niko hapa leo kukuletea program ya Microsoft Excel, jinsi gani unaweza kuitumia kwa uharaka na kuweza kufanya mambo yako kwa urahisi zaidi. Nitaitumia kwa njia ambayo kila mtu mwingine anaweza akaifanya au akaitumia, kwa sababu ni program ambayo wanasema ni professional, yani imekaa zaidi kuweza kutumika katika sehemu mbalimbali na kwa njia tofauti tofauti. Tofauti mwalimu anavyoitumia ni tofauti na mhasibu atakavyoitumia, na ni tofauti na mtu daktari au mtu mwingine atakavyotumia. Kuna kazi mbalimbali, it depends na wewe. Kwa hiyo mimi nitakufundisha jinsi ya kuitumia program ilivyo. Utakavyofungua Microsoft Excel kwa mara ya kwanza, itakuletea hii njia. Mimi natumia Microsoft Excel 2016. Kwa hiyo ukiwa na Microsoft Excel 2010 au 2013 tutaelewana vizuri kabisa. Hizo za zamani kidogo zinaweza zikawa na njia tofauti, lakini mambo ni yale yale tu. Kwa hiyo itakuletea kazi ambazo umeshazifungua labda zilizopita. Vile vile itakuletea hizi ni tunaita templates ambazo unaweza ukazitumia kufanya mambo yako kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo ninakuomba utakapofika hapa, simply just go to blank workbook. Utakapochukua blank workbook yenyewe itakuletea kitu kama hichi. Microsoft Excel tunaitumia kuhifadhi taarifa au data zinazohusiana na namba. Kwa hiyo kama ni kwa mfano unataka kurekodi majina ya watu, matokeo, nini, natumia Microsoft Excel. Yenyewe ina vitu vinaitwa cells. Hii ni cells, sawa? Na kila cell iliyokuwepo humu ina tunaita ina anwani au address ya kwamba hichi chumba, hizi vya juu tunaita column, na hizi zinazokwenda kushoto kwenda kulia ni rows. Kwa hiyo tunaposema hichi chumba hapa address yake ni D5, D5, na siku zote huwa inaandikwa pale. Kwa hiyo ukisikia seli, hii ndio seli. Hii seli tunaweza tukaiongeza ukubwa, tunaweza tukaipunguza ukubwa. Kwa hiyo unavodili na seli, unavoongeza hapo utaongeza vyumba vyote vya E. Vile vile sio lazima tu, unaweza kuongeza ukubwa kwenda chini na juu, vyote hivyo vinawezekana. Vile vile kuna vitu tofauti hapa. Hii tunaoita juu tunaita ribbon. Ribbon kazi yake ina vitu tofauti tofauti, yani ina zile kazi ambazo unaweza kuzitumia. Kwa tutorial hii fupi tutakwenda kuelezea vitu vichache, lakini tutaendelea zaidi kujifunza kuhusu hichi kitu. Kitu cha kwanza kabisa, kuna vitu vya muhimu. Cut maana yake kama umeandika kitu umekosea, uone unavyo cut, lazima uiselect hicho kitu. Unaposema una cut, inamaanisha unakifuta lakini unakihifadhi katika kumbukumbu za kompyuta. Kwa hiyo ukija kusema ya kwamba hapa na paste, inamaanisha unakuwa una uwezo wa ku paste kile kitu ambacho umekicut. Sawa? Yeah. Kuna aina ya mwandiko hapa. Kama unataka kuandika mwandiko tofauti tofauti, miandiko iko mingi, kwa hiyo utachagua wewe ambao unaona unaweza ukautumia kwenye kazi zako. Vile vile kuna condition za bold, italics, underline, yani hivi vyote ni wanasema tuna format, tunaifanya kazi yako ionekane vizuri zaidi. Kwa hiyo tukisema mfano hivyo, tukiweka bold, italics, underline, hizi zote utazikuta hata katika program nyingine ambazo unaweza kuzitumia. Vile vile kuna program hizi ni za unataka kuweka vyumba vyako viwe na, tutakapokuja kuprint hii Microsoft Excel, tukija kuprint hii kazi nje, haitatoka na haya mabox unayoyaona. Haya mabox yanakusaidia tu kuweza kuandika vizuri kazi yako, lakini unapokuwa una print hatatoka. Kwa hiyo ukitaka haya mabox yatoke ni lazima uselect. Mfano unataka mistari ya chini ijitokeze, basi utaandika hiyo, uta click hiyo option. Kwa hiyo inamaanisha umeona hichi kimstari kimejitokeza pale. Kwa hiyo inahusiana na borders. Hii ni rangi.
Mfano mimi nataka kile chumba pale kiwe kina rangi hapo, unaona? So hiyo ni rangi, hii ni rangi ya maandishi yenyewe, ni rangi ya maandishi. Mfano kama hapo nataka maandishi yangu yawe meupe, stuff like that. Vile vile unaweza kuongeza ukubwa wa fonti yetu, mfano, unaona? Lakini kumbuka utakapoongeza ukubwa inamaanisha hivi vyumba vimetengenezwa viweze kujiongeza kutokana na ukubwa wa maandishi yako. Hii unaweza kuongeza fonti ukaipunguza. Hii ni jinsi gani ya kuiweka kazi yako katika level tofauti tofauti. Mfano hiyo unaweza ukaiweka kati, hiyo unaweza ukaipandisha juu, ukaishusha chini. Sasa kwa sababu tumeshaweka zile rangi na nini, inaweza hizi functions zisifanye nini, zisifanye kazi mpaka utakapokuwa umeiacha text ikiwa loose, ikiwa wazi. Nasema mfano kama hapo nataka hii ikae kati, unaona imekaa kati, itakaa chini, itakaa juu, hii itakaa katikati ya box. Vile vile ukitaka maneno yaelekee chini, yapandishe juu kama unavyoona. Umeshawahi kuona katika ratiba mbalimbali unakuta labda ratiba zilivyokaa kule mwishoni maneno yamekaa chini, mengine yameelekea juu. Hiyo ndio kazi yake. Vile vile kuna alignment. Hii inatusaidia kama tunavyotaka kuweka maneno yakae kushoto au kulia, utakuja kuitumia pale utakapokuwa unaitumia, tutakuwa unafanya kazi. Kuna merge and center, hii inatutumia kwa mara nyingi kuweka kichwa cha habari, tutakuja kuona mfano. Kabla hatujamaliza nanili yetu, hebu naomba tufanye kazi ya muhimu. Okay, tuna kazi yetu hiyo hapo. Sasa tunataka tuandike labda matokeo ya form 6. Kwa hiyo tunahitaji kuunganisha hivi vyumba, maana tuweze tukaandika heading yetu eneo hili. Kwa hiyo utakachokifanya, tutachukua huo mshale utakaojitokeza hapo, tutaviongeza. Tunahitaji vyumba hivi hapa vyote. Tutakuja eneo hili hapa merge and center, tutabonyeza hivyo. Kwa hiyo tutakuwa tumeondoa ile mipaka katikati ya hivyo vyumba. Kwa hiyo humu ndani tunaweza tukaandika sasa chochote. Matokeo ya kidato cha sita. Kwa hiyo tukishaandika matokeo ya kidato cha sita humu ndani tutaanza kuandika kama kawaida, labda namba, tutaandika hapo jina, tutaandika labda kemia, tutaandika fizikia, tutaandika hesabu. Kwa hapo utaweza kuandika labda tunaanza na moja, namba zetu zitakwenda kwa mpangilio moja. Tutaita hapo jina letu labda Danieli Masai. Sasa kama tunavyoona majina hapo nafasi ni ndogo. Kwa hiyo tunawezaje kufanya hichi kitu? Tunawezaje kuongeza ukubwa hiyo nani yetu? Unakumbuka mwanzoni nilivyoelekeza, simply tunahitaji B iwe kubwa kidogo, kwa hiyo tutahakikisha kale kamshale kamejitokeza, then tutaongeza kama hivyo. Then pale tutaandika alipata 54, amepata 65, amepata 76. Hapa tutaandika jumla. Tutakuja kukumbusha jinsi ya kumalizia hapo. Labda tunaye Mary Mosha, kwa atakuwa ni namba 2. Then tutakuja 65, 87, 53. Then tunakuja Maria Rosa amepata 43, 65, 65. Kwa hiyo hizo ndo taarifa zetu. Labda tumuongeze mtu mwingine tena, labda Juma Hamisi. Nitaandika hii haraka haraka. Yeah. Na Mwanaidi Hassani.
298. Haya. Sasa kuna kazi ambayo unaweza kuifanya kwa leo, nitajaribu kuonyesha vitu vichache. Kitu cha kwanza tunataka hizi namba hapa zijiongeze mpaka chini. Kwa hiyo tutafanyaje ili tuweze maana hatutaki kuandika sisi hizi namba wakati zinajiendeleza zenyewe. Kwa hiyo unachokifanya tutavuta mpaka pale. Tukishavuta moja kwa moja tutakuja huku kwenye fill. Tutakuja series, tutaandika hapo. Utahakikisha umeandika moja, alafu tuende. Kwa moja kwa moja unaona namba zetu zimejipanga vizuri. Kitu kingine tutakachokifanya, tutajaribu kutafuta jumla ya kila mmoja. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa formula. Microsoft Excel wengi wanaikimbia kwa sababu wanadhani ni ngumu, lakini Microsoft ni rahisi sana, inatusaidia kufanya vitu vingi. Mfano, tunataka kujua jumla ya marks alizozipata huyu mtu katika kemia, fizikia na hesabu katika marks zake zote. Kwa hiyo tunafanyaje? Kwa hiyo tunachokifanya, tutaandika formula yetu ya kwamba tunataka, ili tuweze kuandika formula lazima tuanze na alama ya sawa sawa, alafu tutaweka huo mpaka hapo mabano, then tutaandika box ambalo tunataka sisi marks zetu tuzijumlishe. Mfano tunavyoona ili box letu hapa ni ngapi? Ni C3. Ni C, nikibonyeza tu ni ngapi? C3. Kwa hiyo nikilibonyeza itaniambia ni hilo hapa. Alafu nitaandika alama ya kujumlisha, ninataka ujumlisha na nini? Na D3. Nitaandika tena alama ya kujumlisha, nataka ujumlishe na nini? Na E ngapi? E3. Alafu nitafunga, alafu nitabonyeza enter. Basi tukishamaliza hapo, sasa hatuwezi tena kuandika formula mara nyingi. Tutakachokifanya tutaandika tu hilo, tutaivuta hii formula mpaka hapa chini. Kwa hiyo itakachokifanya hii formula hii itakuwepo hapa, lakini itakuwa imejumlisha huyu na huyu na huyu, yaani badala ya kufanya hicho kitu mara nyingi. Kwa hiyo hiyo ndio njia ya haraka zaidi ya kutumia Microsoft Excel. Na ukishamaliza kazi yako katika level hiyo, unakuja una save. Mimi nita save katika desktop, kitabu, matokeo. Nikisha save nitakuwa nimesave kazi yangu hapo. Kwa hiyo ndio njia ya kutumia Microsoft Excel. Lakini Microsoft Excel nimalizie kwa kusema ya kwamba hii sheet ni ndefu sana. Jinsi unavyozidi kuandika chini ndio inazidi kuongezeka. Hapa tumeona imeishia 23, lakini inaendelea zaidi ya hapo. Vile vile unaweza ukaongeza sheet, kwa sababu hichi tunaona kwa nini tunasema hichi kinaitwa kitabu. Kitabu kina makaratasi, kwa hiyo hili ni karatasi letu la kwanza. Unaweza ukaongeza karatasi lingine kwa kubonyeza tu hapa. Kwa hiyo karatasi lingine unaweza ukaandika kazi nyingine. Mfano tulivyokuwa tunadili na population au wanasema hesabu ya watu wa Dar es Salaam, tutaandika hapa sheet ya kwanza hii ni watu wa maybe watu wa Ilala. Sheet ya pili unaweza ukaandika watu wa Temeke. Sheet ya tatu unaweza ukaandika. Kwa hiyo na hizi sheet hazina mwisho, ni nyingi sana, unaweza ukaziongeza. Yeah. Kwa hiyo kwa hilo naomba tuishie hapo. Ungana nami tena katika darasa linalofuata kuweza kujifunza kazi nyingine nyingi zaidi ambazo unaweza ukazitumia ukazifanya kwa kutumia Microsoft Excel. Asanteni kunisikiliza.